Ripoti ya muhtasari ya tathmini iliyofanywa na wataalamu wa elimu wakiongozwa na Profesa Laban Ayiro ilionyesha kwamba asilimia 78 ya waliohojiwa walitaka mtaala wa umilisi, yani CBC, na vilevile kuweko kwa mabadiliko kwa mfumo wa 8-4-4. Sasa hatma ya zaidi ya wanafunzi milioni 8 nchini iko mikononi mwa jopo kazi la mageuzi la elimu ambalo litateuliwa na Rais mteule William Ruto, ama rais haswa wa sasa William Ruto. Ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule anatupa kina cha taarifa hii.
Kabla mtaala wa umilisi kubadilika na kuwa mojawapo ya mada zenye utata nchini, asilimia 78 ya waliohojiwa kutoka kwa utafiti wa awali wa CBC walitaka. Haya ni kulingana na Profesa Laban Ayiro ambaye alifanya kazi kama mtafiti mkuu aliyetekeleza ripoti ya tathmini ya muhtasari ikiwa CBC inafaa kutekelezwa au la.
This misconception in the country that Kenyans didn't want CBC. No, Kenyans wanted CBC.
Mfumo wa 8-4-4 ulipaswa kusuluhisha hali ya ukosefu wa ajira nchini. Baada ya zaidi ya miaka 30, mfumo wa 8-4-4 haukuonekana kutimiza madhumuni ambayo ulikusudiwa.
I know so many people who scored straight A's in all the arts. So you score straight A's in 4 subjects. But because you are not talented in the sciences, you get C's and D's in the sciences, you end up unable to qualify to go to university.
Kulingana na ripoti ya muhtasari iliyofanywa mwaka wa 2019, kikundi cha wataalamu wa elimu kilifanya majaribio ya kitaifa kwa shule 410 katika kaunti 42 kwa mwaka mmoja. Waligundua kuwa kulikuwa na utekelezaji uliofaulu kwa kiwango cha asilimia 42 maeneo ya mijini, ikiwepo vijijini kulikuwa na kiwango cha chini sana cha asilimia 13.
We need to be reviewing this curriculum now and asking, is it giving every child a fair chance? Are there children who are being disadvantaged by this system? Who are these children being disadvantaged, and what are the ways to remedy that so that they don't continue to be disadvantaged?
Pendekezo la awali kutoka kwa utafiti huo lilikuwa shule za sekondari ya junior zingesalia katika shule ya msingi ili kuepuka uteuzi wa mpito mara mbili. Baadhi ya wataalamu wa elimu wanasema huu si wakati wa kubishana kuhusu kuifuta au kutoiondoa CBC, bali ni wakati wa kurekebisha utekelezaji wake wa haraka. Rukia Bule, NTV.